Kwa nini ujisumbue? Kwa nini uwe na Khofu daima? Kwa nini ukose raha? Kilichofanywa nyuma yako kimefanywa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kilichozungumzwa nyuma yako kimesikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mitego uliotegewa mbele yako Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwisha iona. Kashfa unazoandaliwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anazifahamu. Saa ingine wanaofanya vitu vyote hivyo ni watu wa karibu yako sana, ambao kama utawafahamu unaweza ukakosa raha maisha yako yote, ukashindwa kuwajibu vile inavyotakikana na ukashindwa kulipiza kisasi kwa mujibu wa makosa waliokufanyia. Mwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema hasbi Allahu wa ni'mal wakil, namtegemea Mwenyezi Mungu anatosha, na yeye ndio mbora wa wenye kutegemewa. Mkabidhi mambo yako Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye hafichikani na kitu chochote, muadilifu, na atayasimamia mambo yako vizuri kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mbora wa kulipiza kisasi. Labda ungepewa wewe ulipize kisasi, usingeweza kulipiza kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala angelipiza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mbora wa kupangua mbinu na hila ambazo unafanyiwa. Labda ungepewa wewe nguvu ya kuambiwa kwamba pangua mbinu hizo, ungeshindwa kuzipangua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ambaye atakuonyesha hatua zako zisiingie katika mitego ambayo umewekewa. Labda ungeambiwa ukwepe mwenyewe mitego hiyo, ungeshindwa kuikwepa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mbora wa kutasarrafu na ndio mbora wa kulipiza kisasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika usia alomuhusia binti yake Fatima radhiyallahu anha pale alipokwenda kumtembelea, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Fatima, kithirisha kuyasema maneno haya usiku na mchana. Ya Hayyu ya Qayyum, ewe ulio hai mwenye kusimamia mambo, birahmatika astaghith, nakimbilia katika huruma zako. Aslih li sha'ni kulla, nitengenezee mambo yangu yote. Wala takilni ila nafsi tarafat ain, wala usiniachie mimi nikaendesha mambo yangu hata kwa kupepesa jicho. Ndugu yangu Muislamu, mwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala mambo yako. Uadui unaotuzunguka, hasad inayotuzunguka, vitimbi tunavyowekewa, kashfa zinazozungumzwa, kusengenywa, havitoki kwa watu wa mbali, bali vinatoka kwa watu wa karibu. Lau ukiwafahamu utaishi katika maisha ya dhiki. Kwa nini uishi katika maisha ya dhiki? Mwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala, mbora wa kutasarraf katika mambo, na yeye atayaongoza mambo yake kama ulivyomuomba. Kwa nini ujisumbue? Kwa nini uwe na Khofu daima? Kwa nini ukose raha?